Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Tunafahamu msanii Harmonize ameweza kuachia albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la High School na mpaka sasa inafanya vizuri katika platform tofauti tofauti. La kubwa ambalo nataka nikusogezea hapa ni kuhusiana na kwamba ALIKIBA pia aliweza kutoa albamu ya Only One King na ikaweza kumaliza masaa 18 na ikawa imeweza kuingia katika top 1 au top namba 1 na kushika nafasi ya kwanza katika mtandao wa iTunes, kwamba ni albamu ambayo iliweza kuongoza ndani ya masaa 18 ikaweza kushika namba 1 katika mtandao wa iTunes. Lakini leo hii ALIKIBA ameweza kumnyooshea mikono msanii Harmonize baada ya Harmonize kuweza kuachia albamu yake mpya ya High School na imeweza kufanya vizuri na mpaka sasa baada ya kufikisha masaa 6 iliweza kuingia katika album namba 1 ambayo inatafutwa au kusikilizwa zaidi katika mtandao wa Apple nchini Tanzania. Ni swala kubwa sana kwa msanii Harmonize kutokana na kwamba hajatumia nguvu kubwa kuweza kupush album yake, lakini tunaona mapokezi yake ni makubwa na watu wameweza kuisifia na kusema kwamba albamu hii itaweza kufanya vizuri kutokana na kwamba ni muda mfupi tu, lakini imeweza kuonyesha matokeo chanya kupitia social medias, ambapo tunafahamu wasanii ndio wamekuwa wakitumia platformu hizo kuweza kuweka nyimbo zao na kujipatia fedha kupitia kazi zao wanazozifanya. Nini maoni yako sana swala hili la msanii Harmonize kuweza kuvunja rekodi ya ALIKIBA kwa masaa 6 tu kuweza kushika namba 1 katika mtandao wa Apple Tanzania na kuweza kuwa album namba 1? Lakini tunafahamu pia msanii Rayvanny naye pia aliweza kutoa EP yake na mpaka sasa yuko katika nafasi ya 4. Tumeona ameweza kushindwa kuvunja rekodi hiyo ambayo imewekwa na msanii Harmonize. Ni swala kubwa sana na anapaswa kupongezwa. ALIKIBA yuko nafasi ya pili kwa sasa, lakini nafasi ya tatu imeshikiliwa na msanii kutokea Nigeria, lakini nafasi ya 4 imeshikiliwa na Chui. Hilo ni swala kubwa sana kwa msanii Harmonize, lakini pia kwa ALIKIBA. Wote wanapaswa kupongezwa kutokana na kwamba platform hizi zimekuwa zikifuatiliwa sana na watu wengi, na tunapoona album kama hizi zinaweza kufuatiliwa hivyo, basi wana wasanii kama hawa wanaweza kutengeneza fedha nyingi sana kupitia mitandao hiyo. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia unaweza kumpongeza msanii Rayvanny, lakini pia unaweza kumpongeza msanii Harmonize kuweza kushika namba 1 kupitia platform hiyo ya Apple Music nchini Tanzania.